السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. الحمد لله الذي خص شهر رمضان بالفضائل والإحسان وجعله موسما للعفو والغفران، أنزل فيه القرآن هدى للناس وبينات من الهدى والفرقان. أحمده سبحانه وتعالى على نعمه التي لا تزال تتوالى على العباد في كل زمان ومكان، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له الملك الواحد الديان، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله، كان يخص شهر رمضان بأجل طاعات من تلاوة قرآن وصدقة وإحسان، صلى الله تعالى عليه وعلى آله وأصحابه ما تعاقبت الشهور وتوالت الأزمان. أما بعد، إخوة الكرام، tunamshukuru Allah subhanahu wa ta'ala tukiwa ndani ya mwezi wa Ramadhan, na bado tunamwomba Allah subhanahu wa ta'ala atupe nguvu ya kufunga na kufanya mengi ya taa ndani ya mwezi wa Ramadhan, na tuache huru na moto, atukubalie ibada zetu na taa zetu. Leo ni darsa ya pili kama tulivyoahidi kuzungumza adab wa sunan zinazofungamana na ibada ya siyam. Tumezungumza mambo mawili darsa iliyopita, as-suhur, tukazungumza alwudhu wa mudarasatu al-Quran, na leo tutaongeza jambo la tatu katika sunna za siyam, ad-du'a inda fitrihi wa fi athna'i siyam. Moja katika sunna zilizokubwa na miongoni mwa mambo yanayopendekezwa sana mtu akiwa amefunga ni kuleta dua. Dua inatakiwa mara mbili, inda fitrihi, pale anapofungua saumu yake, alafu athna siyam, anatakiwa wakati wote ule akiwa amefunga awe analeta dua, yani yeye muda wake mwingi iwe ni dua ndani ya saumu, na hasa zaidi ule muda anaofungua saumu yake, kama hadithi zinavyotueleza, wakati ule Mwenyezi Mungu ameutenga maalumu kwamba kila anachoomba Mwenyezi Mungu atampa, atajibu dua yake, lakini asiache kuomba dua wakati uko kwenye saumu, ibada saumu. Na Mtume sallallahu alaihi wasallam katika hadithi ambazo zimethubutu alikuwa akipenda sana wakati wa kufungua akileta dua. Mmoja katika dua zake alikuwa akisema, dhahaba adh-dhama'u wabtallat al-uruq wa thabata al-ajru insha Allah ta'ala. Hii ni dua Mtume alikuwa anaipenda. Na nyingine ilipokewa alikuwa akisema, Allahumma laka sumtu wa ala rizqika aftartu. Hizi ni dua Mtume alikuwa akipenda kuomba wakati wa kufungua saumu. Na Muislamu anapofunga, kwa kuwa amepewa yani zawadi ya kujibiwa dua zake na Allah Subhanahu wa Ta'ala, basi katika yale makubwa atakaoomba, aombe kuachwa huru na moto, aombe msamaha, kusamehewa madhambi yake. Haya ndio mambo makubwa sana. Mtume sallallahu alaihi wasallam katika baadhi ya hadithi anasema, nyinyi katika haja zenu mlizo nazo hamwezi kuacha kumuomba Mwenyezi Mungu awape pepo na kuepusha na moto. Haya ni katika haja ya Muislamu ni kumuomba Allah ampe pepo na amwepushe na moto. Mama Aisha radhiallahu anha Kuli Allahumma innaka afuwun tuhibbul afwa fa'fu anni, aombe msamaha wa Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa hivyo moja katika adab na sunna za siyam ni kuomba dua, tuwe kwa wingi kuomba dua. Ndio baadhi ya salafu salih na baadhi ya ulama kwa ijtihadi yao wakaweka dua hizi na nyuradi ambazo huwa tuko nazo katika sala zetu. Kuna hadithi ya Abi Huraira yarwihi al-Baihaqi fi Shu'ab al-Iman. Hii hadithi ameipokea Abi Huraira na ameitaja al-Imam al-Baihaqi katika kitabu chake Shu'ab al-Iman. Anasema Mtume sallallahu alaihi wasallam, thalathu da'awatin mustajabat, da'watu as-sa'im wa da'watu al-madhlum wa da'watu al-musafir. Thalathu da'awatin mustajabat, dua tatu ni zenye kujibiwa, yani hizi dua tatu hazirudi. Da'watu saim, dua ya aliyefunga, wa da'watu almadhlum, na dua ya aliyedhulumiwa, wa da'watu almusafir, na dua ya msafiri. Hii ni hadithi ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Na Al-Bazzar pia vile vile na yeye ametaja hadithi nyingine ya Abi Huraira an Rasulillahi sallallahu alaihi wasallam annahu qala thalathatun haqqun ala Allahi an la yarudda lahum da'wa. Mtume anasema watu watatu ni haki Mwenyezi Mungu asirudishe dua zao, yani ajibu. Da'watu saimi hata yuftir, mtu wa kwanza ni dua ya aliyefunga mpaka atakapomaliza saumu yake, atakapofungua saumu yake. Wa da'watu almadhlum hatta yantasir, na dua ya aliyedhulumiwa mpaka atakapopata haki yake. Wa da'watu almusafiri hatta yarji, na dua ya msafiri mpaka atakaporudi, arudi kwake. Hadithi hii Mtume sallallahu alaihi wasallam ametutajia watu watatu ambao dua zao hazitarudi, wanapoomba Allah subhanahu wa ta'ala anazikubali moja kwa moja, na akaeleza hali zao sampuli tatu. Kwanza, mtu anayekuwa na saumu dua yake hairudi, na mtu aliyedhulumiwa, na aliyedhulumiwa hapa mu'minan kana am kafiran, yoyote awe Muislamu awe kafir, maadamu ni madhulum, dua yake hairudi. Alafu na watatu ni mtu ambaye yuko kwenye safari, kadhalika dua yake hairudi. Hawa watu watatu vipi wamewekwa katika hali hii ya kwamba dua zao hazitarudi, lazima zipate majibu? Ulama wametafiti masiru fi hadha alwa'd biijabati ad-du'a liulaika an-nafar thalatha. Mbona Allah subhanahu wa ta'ala ametoa ahadi hapa akizungumza mtume ni Allah subhanahu wa ta'ala, wama yantiqu anil hawa, anawaahidi watu watatu dua zao kujibiwa. Siri yake ni nini? Hawa watu watatu. Tuanze na mtu wa kwanza ambaye ni mwenye kufunga, as-saim. As-saimu hatta yuftir. Siri iliyoko hapa, hawa watu watatu wote, kila mmoja kumepatikana jambo moja ambalo ni kubwa sana analolipenda Allah na likamjogesha karibu na Mwenyezi Mungu, awe Mwenyezi Mungu atasikia maombi yake haraka. Na jambo lenyewe ni jambo gani? Huwa tajarrud, huwa kamalu tajarrud lillahi subhanahu wa ta'ala, ni pale kwamba mja anaposafisha moyo wake kwa Mwenyezi Mungu, ikawa yeye mawazo yake Na mambo yake anayafanya kwa ajili yake Allah subhanahu wa ta'ala, na akawa akthara inqitaan an al-asbab wal khalq. Pia vile vile kila mara anamtegemea Mwenyezi Mungu, mambo yake anayasalimisha kwa Mwenyezi Mungu subhanahu wa ta'ala. Yani yeye fikra zake zote, kila jambo lake ni Allah. Hapa Mwenyezi Mungu anapomwona huyu mja katika hali hii, akthara wuthuqan bihi wa taalluqan bihi, yani ameweka imani yake kubwa na moyo wake umefungamana na Allah subhanahu wa ta'ala, hili litakuwa ni dalilan ala adhamati al-iman, ni dalili tosha imani ilivyokubwa ya huyo mja, wa sidqu tawakkul wa shiddati al-iftiqari ilayhi subhanahu, na ni mkweli katika kumtegemea Mwenyezi Mungu. Yani Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anampenda kwa sababu amemwelekea yeye tu, kila mara yeye anamwaza Mwenyezi Mungu na kumfikiria Allah na mambo yake anamfanyia Mwenyezi Mungu kwa nia safi. Ndugu zangu Waislamu, Allah Subhanahu wa Ta'ala yuhibbu al-'abda, yuhibbu ikhlas al-'abd lahu. Hakuna jambo ambalo analipenda kwa mja kama ikhlas. Awe mja kila mara, kila analolifanya anamtakasia yeye Mwenyezi Mungu jambo lake. Allah Subhanahu wa Ta'ala huyu mja humpenda sana, na ndiyo siri ilipokuja hadithi, qala Allahu azza wa jalla kullu amali ibn adama lahu illa as-sawm fa innahu li wa ana ajzi bihi. Kuna hadithi Mtume anasema, Allah anasema hivi, kullu amali ibn adama lahu, amali zote anazozifanya mwanadamu, saum fa innahu li, hii ni yangu mimi, wa ana ajzi bihi, na mimi ndiye nitakayemlipa. Maneno haya yanashangaza sana. Allah anaposema kullu amali ibn adama lahu, amali zote mwanadamu atakazofanya ni zake, kama kuwa Mwenyezi Mungu hahusiki kumlipa. Lakini ukweli jamiu taat huwa alladhi yujazi al-abda ala kulli amali, matendo yote ya mwanadamu Mwenyezi Mungu anamlipa mja wake, yeye ndiye mwenye kulipa, hakuna mwingine. Laisa siyam faqat, Mwenyezi Mungu halipi saumu peke yake, hata sala utalipwa na Allah, unapotoa sadaka unalipwa na Allah subhanahu wa ta'ala, unaposoma Qur'an unalipwa na yeye Mwenyezi Mungu Allah subhanahu wa ta'ala. Lakini kwa nini asema illa saum fa innahu li, isipokuwa hii saumu ni yangu? Ulama hapa wanasema kwa sababu ibada saum ni ibada tofauti na ibada zote ambayo imekusanya ikhlasi katika ibada hii. Yani mja anapofunga, kwanza hawezi funga mtu ambaye hana imani na Mwenyezi Mungu. Mtu ambaye imani yake dhaifu hafungi, anayefunga ni muumini. Alafu katika kufunga ni ibada ambayo ndani yake ina ikhlas tu, hakuna riaa ndani yake. Kwa hivyo anayefunga fahuwa mukhlisun lillah, huyu ni mukhlis kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Tajarrada wa tanazzaha an shahawatihi, amejitenga kando na matamanio yake, amevua haja zake kwa ajili ya Allah. Taraka hajata farjihi wa taraka hajata batnihi wa taraka hajata unsihi wa rahatihi lillahi azza wa jalla. Anayefunga ameacha starehe yake, hajata farji, ana mkewe ndani ya nyumba, mke ambaye wa ndoa halali yake, lakini anakaa naye masaa ambayo ni ya saumu, kama kwamba hawajuani, kama kuwa yule mke ndani ya nyumba ni dadake, hana matamanio naye kwa sababu ya Allah subhanahu wa ta'ala, anajizuia starehe yake, shahwa zake kwa ajili ya Allah. Ameacha chakula, taraka hajata batni. Ya hija au umra haifanyiki siri, lazima watu wajue fulani ameenda umra, fulani mwaka huu ameenda hija, kwa sababu. Alafu ibada ya zaka haina siri au sadaqa. Ukitoa zaka watu watajua, yule uliyempa anajua kwamba wewe ulitoa zaka.
Ndio Mwenyezi Mungu akaichukua ile ibada kwa sababu ya ikhlas, kwa sababu haina ria ndani yake. Alafu ulama wameeleza na sababu zingine, mfano Saleh Al-Uthaymeen anaeleza, anasema moja katika sababu ya Mwenyezi Mungu kuichukua saumu na akasema yeye ndiye anayejua atamlipa nini mja wake, wa ana ajzi bihi, ay ana al-munfarid biilmi miqdari thawabi sawmi, mimi peke yangu ndio najua kiwango cha saumu namlipa kiasi gani. Ibada zingine Mwenyezi Mungu ameweka wazi, ukifanya kadhaa unapata nini. Man jaa bil hasanati falahu ashru amthaliha, wema ukifanya unalipa 10, lakini hamna katika saumu. Mwenyezi Mungu anasema wa ana ajzi bihi, mimi ndiye najua nitalipa nini, kwa sababu ndani ya saumu kunapatikana subra kamili. Sifa ya kusubiri iko mara tatu: sabrun ala taati llah, wa sabrun ala maasiyati llah, wa sabrun ala aqdari llah. Sabri inagawanyika mara tatu: kusubiri katika taa, kusubiri kwenye maasia, kusubiri katika aqdari llah, mipango ya Mwenyezi Mungu. Na hizi aina tatu zote zinapatikana kwenye saumu. Ndio Mtume akasema asiyamu nisfu sabri, ile saumu nusu nzima ni sabri, kwa sababu unapofunga unatii amri ya Allah, kutiba alaikum siyam. Kwa hivyo unavumilia na kutekeleza ile amri. Alafu ukifunga unajitenga na maasia, kuangalia haramu, kula haramu, kusengenya, kuzungumza uongo, kugombana na watu, kudhulumu. Haya yote unayaacha ndani ya saumu. Imepatikana sabrun ala maasiyatillah, alafu sabrun ala maasiyatillah, alafu imepatikana sabrun ala aqdarillah. Unaposubiri njaa na kiu, kuna mambo mwanadamu humfika na ni mambo Mwenyezi Mungu ameandika, njaa na mambo mengine. Kwa hii Mwenyezi Mungu anasema innama yuwaffa as-sabiruna ajrahum bighairi hisab, wanaosubiri ujira wao hauna hisabu, hakuna anayejua malipo ya wale sabirin. Kwa hivyo ndio Mwenyezi Mungu anasema wa ana ajzi bi. Alafu sababu nyingine Allah akasema saumu ni yangu. Al-Imam An-Nawawi anasema lam yu'azzim al-kuffar fi 'asr min al-a'sar ma'budan lahum bis-siyam. Ajabu ni kwamba makafiri tangu mwanzo mpaka leo hakuna wakati hata mmoja waliwahi kuwatukuza miungu yao, kutukuza ile miungu yao na kuwafanyia ibada ya saumu. Hakuna kafiri aliwahi kufunga kwa sababu anamfungia sanamu, anamfungia Mungu wake. Wa in kanu yu'azzimunahu fi surati salah wasujud wadhikri wa ghairi dhalik, lakini walikuwa wakisali. Kuna aina fulani ya sala, kusali kwa wale masanamu yao, kusujudu wakapiga magoti kwa wale masanamu, wana dhikri kwa masanamu wao, wanawasifu na wanawataja kwa majina makubwa wale masanamu wao, lakini hakuna saumu kwa asiyekuwa Allah, isipokuwa saumu ni ibada anafanyiwa Mwenyezi Mungu peke yake. Ndio Mwenyezi Mungu akasema illa sauma